Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu. Zari the Boss Lady na mume wake wameamua kuanza mwaka huu kwa namna tofauti kabisa na miaka mingine. Zari mwaka huu 2024 yeye ameamua kuanza akiwa anamlilia Mungu wake, akiwa na swali ili Mwenyezi Mungu aweze kumbariki, jambo ambalo wadau mbalimbali wamekuja kalizungumzia, ni jambo jema sana kwa Zari the Boss Lady. Lakini Zari the Boss Lady amemuumbua dada wa taifa, amemuumbua Mange Kimambi. Mange Kimambi alitusanua kwamba yeye na mume wake wameachana, yeye na mume wake hawaelewani. Sasa Zari the Boss Lady nadhani alisubiria New Year, yani 2024, ili aje aonekane akiwa pamoja na mume wake Shakibu. Moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat ni video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na mume wake wakianza mwaka 2024. Video yenyewe ni hii hapa.
على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo. Hakika Zari yeye ameamua kuanza mwaka huu kwa namna nyingine tofauti. Ndio maana nikwambia kila mtu anaanza mwaka huu kwa namna ambayo yeye anaifahamu. Mwingine ataanza yupo kanisani, mwingine ataanza yupo anaswali, mwingine ataanza yuko safarini, mwingine ataanza anacheza, mwingine ataanza yuko baa. Kila mmoja ana namna yake ya kuanza mwaka, lakini kikubwa zaidi ni Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia kuweza kuzimaliza siku 365 na sasa tunaanza siku ya kwanza ya mwaka 2024. Kuna wengi sana tuliambatana nao kwenye siku 365 lakini hawakuweza kuifikia hii siku. Ni jambo la kujipongeza. Ndio maana watu wengi huwa wanafanya sherehe siku hii kwa sababu ni siku nyingi sana hizo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuweza kutulinda. Hapa Zari the Boss Lady alikuwa anarudisha shukrani zake kwa Muumba mbingu na nchi kwamba Mungu asante kwa kuweza kunifikisha mwaka 2024. Sasa ninaanza upya, nimesahau yale yote ya nyuma, nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya 2023. Sasa nakuja kwako nikiwa mpya. Unibariki, bariki familia yangu, bariki afya yangu, bariki kazi zangu, ndoto zangu na kila kitu Bwana kikatimie mwaka 2024. Mwaka huu uwe mwaka wangu. Huenda ndo alikuwa maombi ya Zari the Boss Lady, huenda ndo maombi ya kila mmoja. Zari the Boss Lady baada ya kuposti video hiyo, wadau mbalimbali wao pia wamekuja akaandika maoni yao, kila mmoja akizungumza. Huyu hapa akaja akasema kwamba shoga yangu kaupokea mwaka akiwa na swali na simu juu, jamani wewe mdomo koma, kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo uzu ametia na wigi kichwani. Huo uzu je, ametia akiwa na wigi kichwani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani mi nikiona mtu analeta utani kwenye mambo ya swala na kuazika sana. Muislamu yupi ana swali na mikope bandia na makeup juu? Jamani, so Waislamu tunapenda kudhalau dini yetu jamani, kwa nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haki anajibebisha, alafu kibenteni hana habari naye, bila watu wanajua ku fake life nyie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashallah, mi Mungu akuongoze katika heri zaidi. Mwenyezi Mungu amuongoze Zarina katika heri zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa si bora huyu kaupokea anafanya dua kuliko wewe umeupokea uko kwa mganga unaloga. Mme wa mtu amwache mkewe aje kwako.
Bora Zari the Boss Lady yeye ameupokea mwaka huu akiwa na swali, anamlilia Mungu wake, kuliko wewe ambaye umeupokea upo kwa mganga unaloga ili mme wa mtu amwache mke wake aende kwako. Oh, jambo la kumpongeza Zari kweli kweli. Zari anafanya kitu cha maana sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we naye umeambiwa swala hiyo au dua. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo kucha na uzu ni vichekesho kwa kweli. Amini Zari, nimependa. Wengine wamekesha sehemu mbaya, ila yeye kakesha tu kumshukuru Mungu wake. Zari the Boss Lady, hakika hiki kimenifurahisha sana. Wengi wamekesha sehemu mbaya, lakini wewe umekesha ukimlilia Mungu wako, ni jambo jema sana. Happy New Year Mama T. Tiffah achana na wapambe nuksi. Mama Tiffah achana na wapambe nuksi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.